Kubwa zaidi katika ripoti ya mtaa leo tunaangazia ongezeko la kupanda kwa bei ya mafuta ambao tunazungumzia mafuta ya petroli pamoja na diesel. Nini maoni ya wananchi?
Naitwa Verani Mkomba, mkazi wa hapa hapa Mwenge.
E, mkazi wapi? Na unajishughulisha nini hapa?
Kazi yangu ni udereva. Kweli uzalishaji ama usafiri umekuwa ni mgumu sana, maana hata mara nyingine unajaribu kuongea na wateja, ukiwapa bei sehemu ambazo tulikuwa tunakwenda mwanzoni, labda bei ni hii, sasa kulingana na ongezeko la matumizi ya mafuta, ukijaribu kuwashirikisha wanakuwa hawakuelewi. Kwa maana hiyo, kama unavyoona magari yamedorora hapa, bei imetuathiri sisi wasafirishaji kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni ombi langu labda mamlaka husika ingejaribu kuangalia ni namna gani ya kuangalia labda wanaweza wakapunguza kiasi gani ili tuweze kusafirisha na hatimaye tusongeshe gurudumu la kuendesha maisha yetu kama kawaida, kwa maana hata sasa hivi maisha yamekuwa ni magumu kweli. Bei kwa kweli zimetofautiana tofautiana sana, na inaonekana kuna wengine hata bei wanapandisha zaidi kiasi hata niseme ile mamlaka husika inakuwa hata viwango hivyo ukijaribu kuvipeleka sidhani kama wana uhakika navyo, kulingana na namna ambavyo walikuwa wamepangilia labda bei elekezi iwe kiasi hiki. Sasa inalazimu hata watu wengine kwenda kuchukua mafuta ambayo ni ya mtaani ambao yani hayana viwango, kwa sababu unakuta nayo yamechakachuliwa na unapata kwa bei ya chini, kitu ambao kwa mara nyingine inaathiri hata magari yetu.
Bana, hii bei bwana imetuathiri sana kutokana na mafuta yako juu. Sisi tupo kijiweni hapa tunafanya kazi huria, yani tunaelewana na mteja kiasi fulani ndio tunaenda kufanya kazi. Kwa hiyo mteja ajue kuwa mafuta yamepanda au la, yeye anachojua ni bei yangu hii, twende ukanifanyie uwezi basi. Mafuta yametuathiri sana, mafuta yako juu sana.
Naitwa Bwana Ashraf Abubakari.
Kaka, una mtazamo gani hususan kwa kupanda kwa bei ya mafuta?
Ili serikali iangalie hili swala kwa umakini, jinsi gani itatulinda sisi ambao tunaendesha vyombo vya moto kama hivi. Mabosi wako pale kuja kuangalia jinsi gani, kwa sababu unapopeleka hela unamwambia bwana kazi imeenda hivi na hivi, wanakuwa kuamini mpaka mabosi wamekuja. Hasa bosi wangu mimi yule pale alikuwa amekaa pale.
Naitwa Edwin Edmund. Mimi hapa ni abiria. Sasa kama sisi abiria, yani bei ikipanda ya mafuta, hata sisi tunapokodi tunaongezewa bei, kwa sababu wao hawawezi kututajia bei ya chini ikiwa wao mafuta wananunua gari, kwa hiyo hata bei inapanda. Kwa hiyo mimi nazungumza kama mteja pia, na nadhani tu sio mteja, hata madereva wenyewe inawakosti, na hata kama mtu ambaye hana chombo cha moto pia naamini upandishwaji wa bei ya mafuta unafanya gharama za maisha zinakuwa juu.
Kwa nature ya mazingira yalivyo kwa wakati huu na pesa ilivyo ngumu, ukipandisha sana utawafukuza wateja. Kwa hiyo saa ingine unakuwa logically unajaribu kuwaelewesha, wataoelewa unaenda nao, lakini ambao watakuwa hawana pia mna negotiate, bado room of negotiation ipo. Yaani makubaliano bado ni mlango ambao unafunguka na watu wanaingia pia. So jambo ambalo eti unajifanya unakuwa stagnant, hautaki kuhamishika, kujaribu kuelewana na watu, unataka yani watu wakufuate wewe. Hicho kitakuwa ni kitu kigumu kidogo. Kwa lazima ufike sehemu sasa ukakubaliana kwamba kuna watu walionayo na ambao hawana pia. Kupanda kwa gharama ya mafuta haiwafanyi watu wananchi wapate hela. Kwa hiyo ukishaelewa hilo, wala huwezi kujisumbua kuendelea kujaribu kutaka kubadilisha kila kitu kinapobadilika na wewe ubadilike nacho. Sometimes kuna wakati unaacha, alafu kama unaweza kupata nafasi ya kutoa maoni kama hivi, mamlaka ikisikia itakuwa ni jambo jema, tutashukuru kweli, kwa sababu tunaona tunachokiona sisi kinachoendelea kinatushangaza hata sisi, kinatushtua kwa ajili tunaona muendelezo wa upandishaji umekuwa mkubwa sana wakati tunaendelea janga la corona limeendelea kuwa na effect kubwa, soko la dunia la mafuta bado linaonekana liko vile vile, lakini sasa tunashindwa kuelewa wao wanafuata muongozo gani.
Naitwa Kwayo bwana, Sario Paulo Kwayo. Swala la mafuta bwana limekuwa kipengele hapa, nafanya kazi kwa ugumu, mafuta yako juu na nauli iko pale pale, imekuwa ni changamoto. Yani ngomba serikali kidogo igusie hili swala la mafuta.